Ukweli usiofichika kwamba utalii ni shughuli muhimu sana katika maendeleo ya taifa letu na umekuwa ukiingizia pato kubwa sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuboresha utalii, hasa ikiwa katika mikoa ya kusini ambayo kwa muda mrefu imekuwa chini katika utalii. Miradi mbalimbali imeelekezwa katika eneo hili, ikiwepo miradi ya REGROW ambayo imewezesha kimiundombinu, lakini pia imewezesha kujengea uwezo wa jamii kutumia fursa za utalii katika maendeleo. Miradi ya ERB na COVID, mwenzangu wa WWF ameshaisema, yote hiyo ikilenga katika kuongeza mwendo kasi wa utalii katika mikoa hii ya kusini hususan Ruvuma. Lakini kipekee kabisa pia niwapongeze kwa sababu mkakati huu unaongeza nguvu zaidi katika hatua za serikali katika kuboresha utalii wa maeneo haya ambayo yana vivutio mbalimbali na vikubwa ambao vitaingiza fedha nyingi sana kwa mikoa hii na taifa kwa ujumla. Ni dhahiri kwamba utalii wa wanyamapori, mazingira yake na vivutio vinavyohusiana na wanyamapori pia umechangia pato kubwa sana katika maendeleo ya utalii Tanzania. Watalii wengi wamekuwa wakivutiwa sana na wanyama wakubwa watano ambao ni tembo, faru, simba, chui na nyati. Wamekuwa wanaitwa Big Five na wamevutia wengi. Sasa nimefurahia mkakati wetu umeangalia pia zaidi ya wanyama, ukaangalia vivutio vingine kama Malikale, kama maeneo ya fukwe na maeneo ya misitu na maeneo mengi zaidi ikiwemo ya michezo na kila kitu. Nguvu kubwa ikatoka upande huo na kutuongezea nguvu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, niguse kipekee mnyama tembo na nitamkaribisha mwenzangu ataongelea faru kwa ujumla. Tembo ambaye ni mnyama mkubwa kuliko wote duniani ambaye anafika mpaka tani 6. Serikali imewekeza katika kuwawezesha watumishi wa serikali kupambana na matukio hayo ikiwezekana, ikiwepo na pamoja na matumizi ya vilipuzi, pilipili, mizinga ya nyuki ambayo inatoa fursa pia katika kuwapa wananchi asali, vifaa vya kutoa sauti kali na mwanga mkali kama tochi maalum, matumizi ya helikopta kufukuza wanyama hawa kwenye makazi, matumizi ya ndege nyuki. Na mbinu hizo zimeenda sambamba na elimu kwa jamii, ikiwemo jinsi ya kumsoma tembo na tabia yake na kuzuia kuingiliana kati ya tembo na binadamu ambao ndio umekuwa unaleta madhara makubwa, na kuondoa tabia zile ambazo zinaweza zikasababisha hasira kwa tembo akaleta madhara. Tunaendelea kutoa elimu na mpaka sasa watumishi wako uwandani wakifanya kazi hiyo. Serikali kwa kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imeendelea pia kujenga vituo vya askari katika maeneo ya jamii ili waweze kuwasaidia wananchi kupambana na tatizo hili hapa, kwa sababu tunaamini pia anayeweza kumcontrol na kumuondoa tembo kwenye maeneo ambayo hayastahili kuwepo ni mtu aliyefundishwa. Naomba nirejee kauli ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyoitoa mwaka 1961 katika Azimio la Arusha kule Arusha. Alisema usimamizi wa wanyamapori ni suala la kufa na kupona kwa kila, na utowekaji wa wanyamapori hao sio hasara kwa Tanzania pekee, bali dunia kwa ujumla. Kwa kauli hiyo basi, kwa pamoja naomba nitoe wito tutunze wanyamapori na mazingira yake kwa faida ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo, ili tuweze kufaidi matunda ya wanyama hao.